Moja au nyingine ashai kupitia ena, lakini pia ni Miss aliyekuwa kwenye Miss Tanzania namba ngapi?
Irene alishai kupitia huko.
Namba 3 ilikuwa yeye.
Namba tatu.
Alafu juzi kuna deki kaeka zile dola kaandika
Dola zile
Kaeka dola.
Uwoya.
Uwoya, alafu nyingine zimetapakaa hivi.
Yani unatamani kama uingie kwenye simu yake uzichote utoke nazo nduki.
Zimetapakaa. Na ndo jana nimeona anakula huku miguu iko ndani ya maji na vitu vimo ndani ya maji.
Ndo bata lile ndugu yangu.
Ndo bata lenyewe, alafu lile bata linaitwa Welcome Januari.
Nafikiri bata lako wewe lile.
Januari.
Januari hii.
Yaani wakati watu Januari wanalia
Wanasota
Na kabla ya Januari kufika alipop mashampagne.
alipop. Alafu sasa sio kwamba anaenda peke yake, alipandisha ndege watu hao watano.
mashampagne sita
Watu sita.
Watano sita wale.
Na yule alikuwa ameshika nani kamera?
Kamera si Aristote, kuna shangazi yake, kuna watoto zake
Aristote.
Ila Aristote anaweza.
wawili. Aristote anakula bata.
Hivi
Sasa Aristote anamuaga vipi mkewe kwamba anaenda kazini au?
anaenda wapi yani?
Aristote anaenda kazini, ni kazini kule. Unajua vile Aristote si mfanya biashara, pia anajitangaza kwa njia moja ama nyingine.
Kwa sababu Sasa sawa kujitangaza, lakini Aristote katoka kwenye ndoa juzi kati.
Mke wake unajua na Irene ni hivi mabesti sana. Kwa hiyo anajua kabisa yeye ni moja ya pati ya familia.
Sawa, lakini Juma
Yaani wewe sasa hivi wewe hapo unakuwa na mimi sasa.
Familia ile na Dida.
na Dida
Mama Dida naona
Kwa hiyo mke wako hawezi
sawa,
unakura bata Dida.
kushauti.
hawezi kushauti, lakini sasa kila siku mimi shindi nyumbani na kwa na Dida tu.
Wewe bwana we yuko kazini.
Yupo kazini pale, akirudi ana kibunda.
Yaani yule kamwaga mkewe anaenda yaani wewe sasa hivi mwage Amina anaenda kazini na Dida. Unaanza sasa mama Dida wa ukweli.
Mama Dida unaanza kumfagilia.
Mama Dida anakura bata.
Ya Rabbi ni nusuru
Dida.
Sio hadi kunusuru.
Hapa ni nusuru mwenzako yuko ana
Ile ni kazi, anaingiza hela pale.
kazi
Yaani unatakiwa uongee mpaka mishipa shingo huku istaki.
kuning'inie.
Bosi afurahi na bosi akinuna ujue kabisa saizi kanuna.
Bwana.
Unajua Irene bwana aliyepewa kapewa Dida. Na huu ni wakati wa Irene. Sababu tunaona huko nyuma awali Wema pia alikuwa na hela nyingi sana. Wema alikula bata kama hivi Irene anavyokula. Kwa hiyo ni zamu tu kupeana vijiti.
Sasa Juma, zamu kupeana vijiti, lakini tunachojiuliza sisi ni kitu kimoja. Unajua Dida akisafiri sasa hivi akienda labda Dubai, tunasema kabisa amekusanya pesa zake za mshahara na kazi inaonekana anayoifanya.
Ndio.
Ana Dida Classic Boutique, anatangaza mashamsham. Akitoka nani labda tuseme Mama Dangote, tunajua kabisa ana miradi yake ambayo anaifanya.
Ndio.
Esma ana Esma Boutique pale. Umeshanifahamu vizuri. Irene, kazi gani inayomweka mahotelini miezi yote hii?
Mimi kumjaji mtoto wa kike pesa anapata wapi ni jambo ambalo jamii pia itanishangaa. Unajua mtoto wa kike ni ngumu, hata akiuza sasa hivi ubuyu alafu akawa anakula bata kama Irene anavyokula bata, hutaki kumuuliza kwa sababu ni mtoto wa kike.
Hutakiwi kumuuliza, unamuuliza wewe kama nani?
Wewe ukiuza ubuyu Babu Idi alafu ule bata vile uendeshe mipira mikali, mimi nitashangaa Babu Idi pesa umetoa wapi wakati biashara yako ya ubuyu tunaijua. Umeelewa? Kwa mtoto wa kike si jambo la maswali mengi leo tutapata jibu kamili. Tumeongea na Irene Uwoya mwenyewe, simu zimeita, tumempigia Irene Uwoya.
Mbona kama hii unaipeleka? Okay.
Haraka haraka.
Haraka haraka.
Tunapeka haraka haraka kwa Irene Uwoya.
Au na wewe chawa wake?
Yani sijaelewa. Ndio hao wote wa kwenye ndege hao.
Irene ana mtu mzito.
Taratibu, taratibu tu.
Ana mtu mzito.
Ana mtu mzito ambaye anampatia pesa. Ni ndio tunarudi pale pale, mtoto wa kike kuuliza pesa anatoa wapi ni kosa la jinai.
Mtu mzito vipi, wa hapa kwetu au mtu mzito yupi?
Sio hapa kwetu.
Ni wa wapi wa wapi?
Sasa mbona kama huyu unamminyia?
Sasa mbona hiyo kama kuna
Mbona kama unamminyia?
Irene anatembea na kigogo mzito.
Dida nimeuliza swali moja anaanza siwezi kumjaji mtoto wa kike.
Kigogo mzito. Basi tuishie hapo.
No, sisi hatumjaji. Tunachouliza tunawakilisha maswali pia watoto wa kike wenzie na watoto wa kiume waliopo pia ambao mashabiki zake kama sisi.
Na ndio maana tunasema hivi, tumieni mitandao ya kijamii vizuri, watu wanawaona.
Tuendelee.
Kama ni mtoto wa kike, tumia vizuri mtandao wa kijamii, watu wanawaona.
Ina maana Irene katumia mtandao.
Vizuri kabisa. Kacheza pati yake vizuri inavyotakiwa na kazi zake.
Kafanyaje yani?
Kafanyaje?
Yule sio bongo.
Kafanyaje?
Si picha anazopiga zile, ipo hivi, ipo hivi, na kamuonea kwenye mitandao na kazi yake anayofanya si bongo
Kwa hiyo huyo mtu mzito kamuona kwenye mtandao.
Dida hajachanganua vizuri.
movie yule.
Hem tumwache kwanza kidogo.
Huyu ngoja kwanza Dida akiposti, ngoja kwanza nataka uchanganue.
Wewe unataka nichanganuaje?
Usitake kurukaruka kama maharage hayajaiva. Tulia. Umeshanifahamu vizuri. Hizi ni za ndani. Umetukome.
Unataka nichanganue vipi?
Asala ushatupiga sana, tulia kwanza. Cha moto hapo kitu kimoja. Dida au kidogodogo au akiposti picha Dida hapo amevaa viatu fulani hivi, kusema ametumia mtandao vizuri, manake kuna watu wa mavazi watamuona, kuna watu wa matangazo watafanya watamuona. Sema ametumiaje mitandao, manake matangazo hatuyaoni.
Wewe Babu Idi, kutumia Dida, si unaposti picha kila siku.
Labda mtu na post.
Kuna mtu sasa hivi anakufikiria kutokana na zile picha zako, anataka kukuoa.
Sijui kama yupo.
Dida mpaka unaonekana. Mitandao inasaidia hii jamani. Watu wanaolewa kupitia mitandao ya kijamii, wanawekwa ndani kutoka
Kwa hiyo na labda Facebook.
bwana. Na hivi ndio timu ya Mashamsham tuliingia mitamboni tukamtafuta Irene Uwoya.
Kwa hiyo akampata nani baada ya mitandao ya kijamii?
Ngoja ngoja.
Huyu anaruka, wewe umuoni.
Alimpata kigogo. Alimpata kigogo.
Ngoja.
Kigogo anatokea nchi gani?
Babu Idi, Kigogo, unajua tumemtafuta Kigogo. Tuhangaike na ndugu yetu. Kigogo si atuhusu. Kigogo Luanga.
Ngoja. Kwa hiyo wewe una uhakika kabisa kwamba Irene ana kigogo ambaye ndo anampatia hizi hela ambazo anakula.
Ana kigogo mzito. Yes. Na ndio maana timu nzima ya Zandani Mashamsham tukaingia kazini na simu ya Irene Uwoya ilikuwa kama hivi.
Huyu kigogo ni mfanyabiashara, kiongozi au ni nani?
Kidogo dogo mlete Uwoya. Utajua mwenyewe. Tulia, nakuja.
Sasa wewe kama.